إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، leo ni tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1445 min alhijra. Ndugu zangu Waislamu, khutba hii tunakumbushana tena mwaka huu wa Kiislamu na kalenda hii ya Kiislamu umuhimu wake. Ndugu zangu Waislamu, kalenda hii ya Kiislamu ni kalenda inayotumiwa katika ibada zetu zote. Ibada zote tunazozifanya, kalenda inayozingatiwa ni kalenda hii ya Kiislamu. Ibada ya siyam, ibada ya zaka, na kila ibada inategemea kalenda hii ya Kiislamu. Eda za wanawake, iwe ni eda za kuachwa au eda za kufiliwa, zote inayozingatiwa ni kalenda hii ya Kiislamu. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidh. Wale wanawake ambao wamekoma na hedhi, hedhi haitoki tena, nikiwatilia shaka eda yao ni miezi mitatu. Na pia wale ambao hawajapata hedhi, eda yao ni miezi mitatu. Miezi mitatu hii inayozingatiwa ni kalenda hii ya Kiislamu. Wa hakadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wale wanaofiliwa, wale wanaokufa katika nyinyi, wakawacha wake zao hai, wake hao wanangojea miezi minne na siku 10 ndiyo eda yao. Miezi hii minne na siku 10 inazingatiwa miezi hii ya Kiislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazil lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Allah ndiye aliyejalia jua kuwa ni mwangaza na mwezi kuwa ni nuru, na mwezi akauwekea vituo vyake. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miezi na hisabu jingine. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, Allah hakuumba vitu hivyo isipokuwa kwa haki, si kwa mchezo. Yufassilu alayat liqaumin ya'lamun, Allah anazibainisha aya kwa watu wanaojua. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii qala fabishamsi tu'rafu al-ayyam wa bisayri al-qamar tu'rafu ash-shuhur wal-a'wam, kupitia jua ndipo zinajulikana siku na kupitia mwendo wa mwezi ndipo inapojulikana miezi na miaka. Fabishams tu'rafu al-ayyam wa bisayri al-qamar tu'rafu ash-shuhur wal-a'wam, kupitia mwendo na vituo vya miezi ndipo inapojulikana miezi na miaka. Hii yote ni kuonesha umuhimu wa kalenda hii ya Kiislamu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kalenda hii ya Kiislamu ndiyo inayotegemewa katika kuona mwezi muandamo. Mwezi muandamo wa kila mwezi unategemea miezi hii ya Kiislamu, si miezi hii ya kizungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fungeni kwa kuonekana mwezi muandamo na fungueni kwa kuonekana mwezi muandamo, ni miezi hii ya Kiislamu, kalenda hii ya Kiislamu. Kwa hiyo mwezi muandamo ndiyo mwanzo wa mwezi, mwisho wake ni mwezi muandamo wa mwezi mwingine. Unakuwa mwezi huu umemalizika, ukitokea mwezi mwingine muandamo. Na ndugu zangu Waislamu, aqulu marratan thaniya bimil'i fami, wale wataalamu wa falak, iko wapi dalili ya Qur'ani na hadithi inayosema kwamba mwezi hautoki mpaka muangalie falak? Aina dalili? Dalili iko wapi? Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, iko wapi hapo elimu hiyo ya falak mnaodai kwamba ni halal? Naam. Iko wapi dalili ya kwamba mwezi hauonekani mpaka ionekane hiyo falaki, mpige mahesabu yenu ya kifalaki falaki? Aina dalili? Halafu hawa mbona hatujawasikia miezi hii yote wakisema kwamba Saudi Arabia wamekosea, si mwezi wa Muharram wala Safar wala Rabi'? Wako kimya mpaka ifike mwezi Ramadhani, watatoa matangazo yao, Wasaudi wamekosea, mwezi haujatoka, mwezi haujazaliwa. Mbona miezi hii hamsemi, mmekaa kimya? Kwa ndugu zangu Waislamu, miezi hii ya Kiislamu ndiyo inayotegemewa. Miezi miandamo ni miezi hii ya Kiislamu, si miezi ile ya kizungu. Waislamu tunatakiwa tutilie umuhimu kalenda hii, kalenda iliyowekwa na khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab, baada ya kupata ushauri wa masahaba na kuwashauri masahaba. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaweka kalenda hii kwamba ndiyo mwanzo wa kalenda ya Kiislamu, Hijra Mtume sallam kutoka Maka kuelekea Madina ndiyo tarehe ya mwanzo wa kalenda ya Kiislamu, Muharram. Waislamu tunatakiwa tuienzi kalenda hii, tuizingatie kalenda hii, tusiiwache kalenda hii. Wanasema maulama, aqallu, uchache wa kuacha jambo hili ni makruhu, kama si haramu basi ni makruhu, kwa sababu tukiiwacha kalenda hii moja kwa moja tutakwenda katika kalenda ya kizungu na kujifananisha na makafiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusiiwache kalenda hii, tuizingatieni kalenda hii.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kalenda ya kizungu, kalenda hii ya Kirumi, kwanza hakuna usahihi wa kwamba kweli ni kuzaliwa kwa Nabii Isa ndiyo mwanzo wa kalenda yao hii ya kizungu. Hakuna ukweli huo. Ni mambo ya kubabaisha babaisha na kudhania dhania, wakaweka hiyo kwamba eti kalenda hii ni tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Mmoja katika wahakiki Antonio Bratis alihakiki jambo hilo na kusema kwamba sio tarehe sahihi hii walioiweka wazungu kwamba ni mwanzo, ni siku ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam ndio mwanzo wa kalenda yao. Amelisema hilo katika Majallatul Kuwaitiya nakala ya 488 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1420 sawa na mwaka 1999. Alitoa makala hayo na kusema kwamba sio sahihi tarehe hii walioiweka kwamba eti ndiyo mwanzo wa kalenda yao siku ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kalenda hii ya kizungu ina mahadhir, ina mambo ya ushirikina. Baadhi ya miezi ya kizungu ni ushirikina mtupu. Mwezi wa Januar, Januar ni nisbatun ila Janus, ambapo ni mungu wa mwanzo wa mwaka. Mungu wa mwanzo wa mwaka ndiyo Januar. March ni mwezi, ni jina la mungu wa vita kwa Warumi. Mungu wa vita anaitwa March. Mwezi wa Mei ni mungu wa kike, jina la mungu wa kike ambapo inaitwa Maya. Wa hakadha. Kwa hiyo tujue kwamba kalenda hii ya kizungu ni farka kubwa baina ya kalenda ya Kiislamu na kalenda ya kizungu. Bali kalenda ya Kiislamu ni fadhl, ni sunna kuifuata. Kalenda ya Kiislamu ni sunna kuifuata kwa sababu imeanzishwa na khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika yakulu sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Irbad bin Sariya at-Tawil, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ni sunna ya khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab ndiye aliyeweka kalenda hii ya Kiislamu. Ukiitekeleza umefuata sunna za makhalifa hawa, ambapo Mtume amehimiza na kuamrisha adhu alaiha bin nawajid, ziumeni sunna zake na sunna za makhalifa wake, ziumeni kwa magego yenu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Waislamu sisi wenyewe ndiyo tunaoangusha baadhi ya mambo ya Kiislamu, ni sisi wenyewe. Hakuna anayekatazwa kutumia kalenda ya Kiislamu katika maswala yake mwenyewe binafsi, maswala yake mwenyewe binafsi, mihadhara. Hakuna anayekatazwa kutumia kalenda ya Kiislamu katika kualika watu mihadharat, katika kualika watu dawarat, katika kualika Waislamu tarehe ya ufunguzi wa madrasa ni tarehe fulani ya mwezi wa Kiislamu. Hakuna anayekatazwa hivyo, wala dola nchi haiingilii masala hayo. Sisi wenyewe ndugu zangu Waislamu ndiyo wazembe wa utekelezaji wa mambo mengi ya Kiislamu. Katika mambo mengi ya Kiislamu tunayoyawacha ni jambo hili la kalenda ya Kiislamu. Unapoalika harusi yako, harusi ya binti yako, harusi ya kijana wako, Kwa nini huandiki kalenda ya Kiislamu? Nani kakuzuia? Nani kakukataza? Kama hakuna budi lazima uandike tarehe kalenda ya Kizungu, andika kwanza upande wa kulia kwa herufi kubwa kalenda ya Kiislamu, halafu mwisho upande wa kushoto uandike kalenda hii ya Kizungu tena kwa herufi ndogo. Hakadha almuslimun, Waislamu wana iz, wana utukufu. Ibada za Kiislamu ni utukufu, Waislamu wenyewe ni watukufu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Ndugu zangu Waislamu, tuitekelezeni kalenda ya Kiislamu, tusifanye uzembe wa kuiwacha kalenda hii. Ni sunna, tunapata thawabu kila tunapoitekeleza, tunapata thawabu. Lakini Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sisi sote biduni istithna illa man rahima Allah wanatumia kalenda ya Kiislamu. Wachache, mmoja katika milioni wanatumia kalenda ya Kiislamu bila wasiwasi wowote. Lakini sisi wengi ndio ambao tuna uzembe huo wa kuacha kutumia kalenda bila sababu yoyote. Bila sababu yoyote tunahimizana mwaka baada ya mwaka, tunahimizana tutekeleze na kuitumia kalenda hii, lakini kila tunavyohimizana ndivyo tunavyoiacha kalenda hii, ndivyo tunavyokosa thawabu za kuacha sunna ya khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.